Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Florian Chaka, ni polisi kata wa kata ya Zingiziwa. Kwa siku ya leo hapa mtaa wa Kimwani tumepata ugeni, tumetembelewa na afande mkuu wa polisi wilaya ya kipolisi Chanika, afande Chiko, ambaye aliweza kuongea na wananchi wa mtaa huu, na lengo kubwa alitaka kufikisha ujumbe kuhusu taharuki ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuhusu kutekwa au kupotea kwa watoto. Ni kwamba kama alivyoeleza afande, matukio haya hayapo, ni taharuki ambayo imekuwa ikiiburiwa na watu ambao hatujajua wana malengo gani. Lakini mpaka sasa ndani ya kata yangu ya Zingiziwa sijapokea tukio lolote lile au taarifa yoyote ya kupotea wala kutekwa kwa mtoto. Lakini licha ya kuwa salama, lakini niombe wananchi waendelee kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba watoto kwanza wanafuatilia mienendo ya watoto wao wanapoenda shule, wanapocheza, ili hata kama matukio haya kwetu hayajafika, lakini tuendelee kuwa salama, kwa sababu hapa sio kisiwani. Kwa hiyo lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Lakini pia niendelee kuwashukuru wananchi wa mtaa wa Kimwani kwa namna ambavyo wameendelea kutoa ushirikiano kwenye swala zima la ulinzi shirikishi. Mtaa wa Kimwani ni moja ya mtaa ambao ulinzi umeimarika. Kwa sasa hivi tunavyo vikundi vya ulinzi shirikishi ndani ya mtaa huu ambavyo vinafanya kazi nzuri sana usiku na mchana. Kwa hiyo wananchi tusirudi nyuma, tutimize wajibu wetu kisheria wa kushiriki ulinzi wa umma. Swala la ulinzi ni jukumu letu sote, tunahitaji kushirikiana ili uhalifu uweze kukoma. Shukrani pia nizitoe kwa ofisi ya serikali ya mtaa chini ya mwenyekiti ndugu Abdalla Timbaye, amekuwa akitoa ushirikiano pamoja na walinzi wote wa mtaa huu kuhakikisha kwamba mtaa unakuwa salama. Mwisho, kwa wazazi na walezi tuendelee kuchukua tahadhari pia kwa watoto ambao wanajihusisha na vitendo vya kucheza madubwi, vitendo vya kucheza PlayStation. Ni vitu ambavyo vimekuwa vikipelekea watoto hawa kujihusisha na wizi, kwa sababu mtoto akishaanza kucheza mdubwi, kucheza PlayStation, anatumia hela, na ili apate hela ya kucheza ni lazima akachukue nyumbani. Nyumbani akikosa ataenda kuchukua kwa jirani, tayari utakuwa umezalisha kibaka mtaani. Sasa kama wazazi tutimize wajibu wetu, tuwakanye watoto wetu ili wasijihusishe na vitendo hivyo vya uchezaji wa kamari. Baada ya kusema hayo, ndugu mwandishi, nakushukuru sana na naamini kwamba Zingiziwa itaendelea kuwa salama na ipo salama wakati wote. Asanteni sana.
Asanteni ndugu watazamaji wa Wakunze Online TV kwa kuchukua muda wenu kuitazama chaneli yetu. Leo tumeweza kuona jinsi gani viongozi wetu wa jeshi la polisi wanasimamia usalama kwa ajili ya taifa letu na vipi wananchi wameshauriwa kuishi na jamii yao. Hakika leo tumepata ukweli wa mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitaa yetu na uvumi, jinsi gani wanatuchanganya wananchi. Karibu Wakunze Online TV upate habari zenye uhakika na changamoto zote ambazo zinakabili wananchi zitatatuliwa hapa. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata habari zaidi. Asanteni sana na karibuni sana.